Yes, bana, sakata la nahodha msaidizi wa Simba Mohamed Hussein Zimbwe Junior kusaini kandarasi mpya linaendelea kuibua mijadala mbalimbali katika social media, lakini pia vyombo mbalimbali vya habari, na tunajua hivi sasa baadhi ya wachambuzi wanajaribu kuzungumza na kueleza hisia zao juu ya swala hili la Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini kila mmoja akijaribu kuangalia pengine kama kuna pande ambayo imefanya makosa mpaka swala hili linafikia sasa hivi. Pressure inaonekana kuwa kubwa kwa upande wa Simba, pressure inaonekana kuwa kubwa kwa upande wa mashabiki. Sofa mwandishi wa habari kutokea kituo cha Clouds Media Group na mkurugenzi wa vipindi na uendeshaji katika kituo hicho, huyu sio mwingine ni Shaffih Dauda, aliweza kulizungumzia swala hili na kuandika ujumbe kwenye social media zake, page yake ya Instagram, lakini pia kule kwenye ukurasa wake wa Twitter, lakini pia Clouds FM akaweza kurepost alichokiandika Shaffih Dauda na kuweza kutupa tuhuma nzito kwa viongozi wa klabu ya soka ya Simba. Kwanza alidai viongozi wa Simba wakiongozwa na CEO Barbara Gonzalez wanapenda press conference, wanapenda zaidi kamera kujionesha kwa umma kwamba wanafanya kazi, ili hali kazi nyingine ambazo zinatakiwa kufanywa nyuma ya kamera ama pasipo kuwepo na kamera, basi wao hawazitimizi ipasavyo. Dauda akatolea mfano viongozi hata email kuweza kuzisoma hawazisomi vizuri, ndio maana uzembe unatokea mpaka mchezaji anafikisha mkataba unamalizika kwa zaidi ya miezi 6 iliyopita, wameshindwa kubageni naye mpaka mkataba unabakia miezi 2, bado hawajaweza kufikia mwafaka na mchezaji huyo kwa ajili ya kusaini kandarasi mpya ya kuendelea kubaki katika klabu ya soka ya Simba. Hayo yalikuwa ni maoni ya Shaffih Dauda akisema viongozi wa Simba wameshindwa kumheshimu nahodha wao msaidizi kwa sababu wanachukulia ni local player, ni mchezaji ambaye ni local, yani tunasema ni mchezaji wa ndani, kwa hiyo hawezi kuwa na maajabu yoyote, lazima tu atasaini Simba, anaipenda Simba, ameitumikia Simba, kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kama unataka kumsikia Shaffih Dauda, ni kuwekee clip dakika chache uweze kumsikia Shaffih akizungumza, alafu tuje kusikia alichomjibu Ali Kamwe ambaye ni mwandishi wa habari kutokea Azam TV.
Na Simba wamemaliza
Unazungumza.
Je, na mimi nakuuliza swali hapo hapo. Si ndio? Angekuwa ni John Bocco au Chama Miquissone, ingeweza kubaki miezi miwili mpaka leo hii kwamba hawajakaa mezani na kujua mustakabali wa baada ya mkataba kumalizika?
Chama. Dickson.
Je, kinachomkuta Tshabalala ni ile ile kwa sababu ni beki na mabeki huwa hawapewi thamani?
Yote majibu. Hayo ulioyatoa. Yote majibu. Inawezekana akashika beki hapa sio mtoto wa nyumbani, ile sio ile kuishi kwa mazoea, huyu hatuna shida tuko naye. Kwa sababu labda haoni misukosuko kwake na nini. Mazoea wakati mwingine ni mazoea, badala vitu viende kwa weledi anakwenda kwa mazoea.
Kuchukulia poa. Na unajua matajiri walivyo, wa matajiri wa bongo bongo hao, hasa kwenye hizi timu ni watu ambao wanapenda watu wa sometimes kusujudiwa.
Tunachukulia poa.
Umeelewa? Yaani mtu ukiwa na mambo yako wanahisi kama vile labda jeuri. Umeelewa?
Ukiwa na msimamo unaonekana na kiburi.
Wanaweza kukunjia kwa sababu wanataka watu ambao all the time wanaenda kunock, kwenda kugonga, kupiga hodi kwenye milango yao.
Bana vipi jamani, mimi mkataba wangu umebakisha miezi 8 sasa. Vipi tunaweza tukakaa mezani tukae?
Umeelewa vizuri? Au mwingine anaweza kaa na mkataba, ana unajua ile tunazungumzia, unajua ile inatoka vipi?
Sasa
Hata katika maisha yetu ya kawaida haya, si ndio? Ukiwa na tabia ya kwenda kuwapigia hodi ukiwa na jambo lako, huwa wanatend sio kukusaidia, ila wanatend kufanyaje? Kukutekelezea hilo jukumu lako wakati huo, na wanakufanya kama ndo wamekutia nyavuni, alafu wanakuchukulia poa,
Wanakutumia.
Wanakuweka kwenye himaya yao.
wanakuwa kwenye himaya yao, alafu wao wanahisi sasa wanaweza kufanya jambo lolote kwa sababu wewe ushaenda wakakusaidia, wewe ulikuwa na shida.
Tuko kwenye himaya yetu. Sisi tumekusaidia na bidi utafanya.
Kwa hiyo haichukulii kama ni obligation yake kukusaidia kama binadamu au kama jamaa yake. Yeye anahisi anatumia hiyo nafasi utailipa.
Yaani anakusaidia lakini utailipa hii kwa njia nyingine ambayo yeye anaijua.
Na usipolipa usiniuze.
Yes, hayo ni mambo ambayo ameyazungumza Shaffih Dauda katika kipindi cha Hili Game kwenye Power Breakfast ya Clouds FM. So far, baada ya kuzungumza hivyo ndo mjadala sasa ukaibuka Shaffih Dauda na tuhuma hizo ambazo amezipeleka kwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba. Hatimaye mwandishi wa habari Ali Kamwe kutokea Azam Media naye akaweza kurespond kwenye social media yake akiweza kumuuliza baadhi ya maswali Shaffih Dauda na yeye akiweka msimamo wake. Kamwe alianza kwa kuandika, Lionel Messi mchezaji bora zaidi katika historia ya Barcelona amebakisha miezi miwili tu kwenye mkataba wake. Ni kwamba viongozi wa Barcelona ni wazembe, hawajui thamani ya Messi. Kwa nini Tanzania ishu ya mkataba wa Tshabalala na Simba lawama anabebeshwa CEO Barbara? Kwamba Barbara anapenda show off zipi? Ni lini Barbara aliwahi kuja mbele ya kamera za waandishi akieleza kuhusu saa yake ya mkononi au lipstick anayopaka kwenye midomo yake? Kila Barbara anapokuja mbele ya kamera huzungumza kuhusu Simba tu. It's either anamtambulisha kocha mpya au mdhamini wa klabu. Ni nani mwingine tulitaka alifanyie hili kazi? Simba imefanya press nyingi zaidi kuliko klabu yoyote. Huenda ikawa kweli, japo nilitegemea aliyefanya tafiti atoe idadi rasmi ya hizo press. Kiweledi nilitegemea ishu ya kujiuliza iwe faida au hasara ya hizo press zimekuwa na athari gani kwa taasisi. Simba ni klabu ya wanachama, lipi baya kutumia press kutoa taarifa muhimu za klabu kwa mashabiki wao? Tumepima kiasi gani hizi press zimesaidia Simba kwenye kujenga hamasa, kwenye kuvutia mashabiki kwenda viwanjani kwenye mechi zao za kimataifa. Kama Mamelodi hawafanyi, haimaanishi ni na Simba wasifanye, hata kama zina manufaa kwa taasisi yao. Ali Kamwe akaendelea kwa kusema, kama mkataba wa Messi na Barca umebakisha miezi miwili, vipi kwa Tshabalala uwe kisu kwenye shingo ya Barbara Gonzalez? Hakuna klabu inayopenda kumpoteza mchezaji wake bora kikosini. Naamini iko hivyo pia kwa Simba na Tshabalala, lakini mkataba unabakia kuwa makubaliano ya pande mbili. Klabu huwa ina seti target zake na mchezaji huwa ana demand zake. Kama Tshabalala hajaelewa ofa aliyopewa na Simba, tunataka viongozi wamshikie bastola ili asaini. Mkataba ni maridhiano, na kwa mujibu wa viongozi wa Simba wanaendelea kulifanya hilo kwa Tshabalala. Kusaini au kutokusaini inabaki kuwa uamuzi wa mchezaji. Barbara asibebeshwe lawama kwenye hili, ni binadamu, anaweza kuwa na udhaifu wake wa kibinadamu kama mimi na wewe. Tumkosoe kwa kujenga na sio kumshambulia kwa hoja mfu. Ndugu zangu, tukitumia nguvu kubwa kutaka kumharibia Barbara, haitaishia kwa Barbara peke yake, bali tunaharibu pia future ya dada na mama zetu wanaotamani kushiriki kwenye mchezo wa soka hapa nchini Tanzania. Na huo ulikuwa ni ujumbe mrefu kama nilivyoweza kusoma wa Ali Kamwe akireflect kwa kile alichokisema Shaffih Dauda pale mwanzo kuhusiana na swala hili la Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kama tulivyoweza kulizungumza na sisi kwa baadhi ya taarifa ambazo zimepita, maoni ya wachambuzi mbalimbali, kila mmoja akijaribu kuleta tathmini yake na kuhisi ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, hasa maneno ambayo amekuwa akiyatoa Heri Mzozo ambaye ni meneja wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Lakini mimi binafsi nimependezwa na kauli ya Edo Kumwembe ambaye ni mchambuzi kutokea pale Wasafi FM, na amelizungumzia swala hili kiueledi tu na kimaridhiano na kwa maslahi mapana ya Mohamed Hussein, lakini pia kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Tumalize na kauli ya Edo Kumwembe, alafu na wewe nikupe fursa ya kutoa comment yako kwenye hili. Kauli ya Edo aliyoitoa leo kwenye Sports Arena imeeleza kwamba mpeni mtoto wa Manzese hizo shilingi milioni 100 na huo mshahara wa milioni 10. Hata asipopewa atakuja mgeni atapewa dola 50,000, alafu atanunuliwa kwa dola 20,000 na mshahara atapewa dola milioni 4, yani hizo milioni 10. Dili la mgeni litakwenda kuwa shilingi milioni 160, alafu pesa atapeleka kwao. Bora tumpe mtoto wetu wa Manzese pesa izunguke kwa mafundi ujenzi wetu na kwa ndugu zetu, ikiwezekana pia kwa dada zetu. Sijui nimeeleweka. Hayo ni maneno ya Edo Kumwembe akiyazungumza katika kipindi cha Sports Arena. Mimi mwenyewe binafsi namuunga Edo Kumwembe mkono. Simba wampe Tshabalala dili hilo milioni 100, mshahara wa milioni 10. Hela ambazo wamezitumia kwa wachezaji wa kigeni ni nyingi. Peter Mudua pamoja na Junior Lokosa wamechukua fedha nyingi na hawajawahi kuitumikia Simba na kufanya chochote uwanjani. Zaidi, Mohamed Hussein amekuwa akicheza zaidi ya misimu minne mfululizo na kuonesha ubora wa hali ya juu. Sidhani kama itakuwa ni heshima kutompatia hicho ambacho anakiomba. Sio kikubwa sana, milioni 100 na mshahara wa milioni 10 sio mbaya. Nahisi apewe mshahara huo. Nipe comment yako, nahisi ni sahihi apewe?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna.
Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda, lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.